Tayib, ma kana linnabiyin, haikuwa inafaa, si kwa sasa wakati wake, haikuwa inafaa kwa mtume an yakuna lahu asra, kuwa sasa Mtume Muhammadi awe anamiliki mateka, hata yuthkhina fil ardi, ilikuwa kwanza mtume aendelee kuwaua makafiri mpaka awakalishe kitako makafiri katika ardhi. Turiduna aradha dunia, nyinyi munachukua mateka na kuwawekea fidia ya kuwakomboa kwa kutaka mapato ya ulimwengu. Wallahu yuridu al-akhira, Mwenyezi Mungu anakutakieni akhira. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni aziz, mwenye sifa za kushinda, hakimun, tena mwenye hikma. Hapa pana maelezo kidogo. Maelezo yenyewe ni kwamba hadithi ya Umar ibn al-Khattabi anasema, lamma hazama Allahu al-mushrikina yauma Badrin, siku ambayo, angalia sababu nuzuli, siku ambayo Bwana Mwenyezi Mungu aliwashinda makafiri katika vita vya Badiri, wakatala minhum wakutila minhum sabuuna wa usira minhum sabuuna, waliuliwa makafiri 70, wakatekwa makafiri 70. Baada ya maliza vita, istashara nabiyu Aba Bakar, Mtume alimshauri Abu Bakar wa Umar wa Aliya. Fakala Abu Bakar, Abu Bakari ushauri wake akasema, maana Mtume alishauri tuwafanye nini hawa 70 wazima? Abu Bakari akasema, ya Nabii Allah, ewe mjumbe wa Allah, haulai, hawa ndugu hawa ambao tumewateka wako mikononi mwetu, banul ammi, hawa ni ndugu zetu, watoto wa maami zetu hawa, wala ashira, wengine jamaa zetu. Wa inni ara an taakhudha minhumul fidya, mimi ninaonelea uchukue kutoka kwa ndugu zetu hawa fidia, alafu tuwaruhusu warudi makwao. Fayakunu ma akhadhna minhum, ilikiwe kile tulichochukua kutoka kwao, quwwatan lana ala alkuffar, tutapata nguvu ya kupambana na makafiri, tutakwenda kununua silaha, tutawanunua wanyama wa kusafiria na kadhalika. Wa asa, na huenda hawa an yahdiyahumullahu fayakunu lana adhida, baada ya kujikomboa hawa, Mungu anaweza akawajaalia wawe Waislamu, wakatusapoti tukawa wenzetu, tukawa tunaendelea kuinusuru dini. Sayyidina Omar yeye akasema, hawa sisi ndugu zetu, lakini ushauri wangu mimi, Abubakari hapa ana ndugu yake, mimi hapa nina ndugu yangu, Ali hapa ana ndugu yake, kila mmoja hapa akabidhiwe ndugu yake amuue, mpaka dunia ijue na Mungu afahamu kwamba sisi mbele ya makafiri hatutangulizi udugu. Utafahamu? Wanasifiwa watu wenye msimamo huo, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kana abaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. Imani ikisha ikamtawala mtu, hata kama baba yake mzazi ni kafiri, anapambana naye, sio anapambana na baba yake, anapambana na ule ukafiri. Tunafahamiana? Hatuzungumzi baba akiwa sio Muislamu umtukane. Hatuzungumzi baba akiwa si Muislamu usimpelekee huduma. Hal kadhalika mama, hal kadhalika mjomba, hal kadhalika shangazi. Hawa ni ndugu zako bado.
Hatuzungumzi katika, tunazungumza katika uwanja wa jihadi, hatuzungumzi katika uwanja wa familia huku. Kama hakuna vita, baba yako anahitaji huduma umpelekee, sawa eh? Ehe, wasahibuhum fi dunya maarufa. Kwa hivyo Omar akasema hawa bwana tu wakachwe vichwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye akasema, pamoja na yote, wewe Omar, msimamo wako ni kama msimamo wa Nabii Allahi Musa alayhi salam. Nabii Allahi Musa aliomba dua kwa wale makafiri, mali zao, vitu vyao viharibiwe, wapofoliwe macho na kadhalika. Wewe Abubakari, mfano wako sawa sawa na Nabii Allahi Ibrahim. Wote aliwafananisha na mitume eh? Wewe sawa sawa na Nabii Allahi Ibrahim. Nabii Ibrahim anasema atakaye niamini huyo yuko pamoja na mimi, lakini yule atakayekataa kuniamini fa innaka ghafurur rahim. Kwa hivyo mimi hapa nachukua ushauri wa Abubakar, pamoja na kwamba ushauri wenu wote ni mzuri, lakini nachukua ushauri wa Abubakar. Basi wakawa watu wanatozwa fidia, wanakombolewa. Siku ya pili Saidina Omar anasema, nikatoka mimi nikenda zangu kwa Bwana Mtume, nikamkuta Bwana Mtume na Abubakari wanalia, wanalia Abubakari na Bwana Mtume. Saidina Omar akawaambia, akhbirni ya Rasulallah, naomba unieleze, ma yubkika anta wa sahibaka, jambo gani linakuliza wewe na sahibu yako? Fa in wajadtu bukaa bakaitu, nikilikuta hilo linalokuliza wewe linastahiki mtu kulia, na mimi ntalia. Wa illam ajidu bukaa, nikilikuta hilo linalokulizeni halina sababu ya kulia mtu, kwa kuwa unalia Bwana Mtume, basi na mimi nitafanya nini? Tabakaitu, nitajilazimisha kulia kwa heshima yako. Umefahamu eh? Lakini naliangalia kwanza linafaa kuliliwa. Faqala Rasulullahi abki lilladhi arada alayya ashabuka min alfidai au ala ashabika min alfidai, kinachoniliza ni ule ushauri ambao wewe ulinipa kuhusiana na wale sahaba zako. Laqad urida alayya adhabuhum, nimeonyeshwa adhabu yao wale. Adna min hadhihi shajara, iko karibu na huu mti. Nimeonyeshwa kwamba ule ushauri uliotoa wewe ndio ushauri aliokuwa anautaka Mungu. Maana yake anamwambia hivyo eh? Kwa hivyo analia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini hakuuchukua ushauri ule? Na Abubakari analia kwa hilo. Sasa sijui hapo Omari aliona panafaa kulia au tunafahamiana. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaiteremsha hiyo aya tumesema ya 67 Ma kana linabiyin, haikuwa inastahiki kwa Mtume Muhammad an yakuna lahu asra, kwa sasa kuwa na mateka alafu wawatoze fidia, hata yuthkhina fil ardhi, badala yake ilikuwa inatakiwa aendelee kuwachinja mpaka awakalishe kitako makafiri, Uislamu uwe unaogopwa. Hivyo ndivyo ilikuwa iwe. Turiduna aradha dunia, nyie mnataka mapato ya ulimwengu ndio yanawatoa roho. Ikiwa mitume hapa maswahaba walikuwa wanaambiwa hivyo kwa kosa hili, siye tena, si hata hapa semeki eh? Hapa semeki, maana karibu yake ingekuwa anakuja tena mtume, ilikuwa si tutoe shahada upya. Umefahamu eh? Maana thumma amanu thumma kafaru. Leo mtu Muislamu usiku siye, asubuhi Muislamu, jioni siye.
Uislamu gani huo? Tayib, turiduna, nyie mnataka aradha dunia, wallahu yuridu al-akhira, lakini Mwenyezi Mungu anawatakieni nyinyi akhira, eh? Anawatakia wapi? Akhira. Mungu anatutaka sie tukaenjoy, tukastarehe, tukaneemeke huko akhira tunakokwenda. Lakini Mwenyezi Mungu anasema yuhibbuna al-ajila, eh? Wanapenda dunia, wayadharuna waraahum yauman thaqila, wanaacha kushughulika na siku inakuja usoni ambayo ni siku nzito, siku ya Kiyama. Tayib, wallahu azizun hakim. Laula kitabun min Allah, si maandiko ya Mwenyezi Mungu sabaka yaliyokwisha kutangulia kwa huu uamuzi wenu mliouchukua huu, lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, ingeliwakamata adhabu kali kabisa. Anaambiwa Mtume kwa kupokea ule ushauri wa Abubakari, lau kama si maandiko ya Mwenyezi Mungu yameshatangulia huko azali, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hili lilikuwa kosa la kustahiki kupata adhabu. Kwa nini wachukue fidia kwa watu hawa ambao ilikuwa ipatikane darsa kwa watu wengine kupitia makafiri hawa? Tumefahamiana eh? Adhabun adhim. Tusisimame hapo, panatisha. Fakulu mimma ghanimtum, anarudi Mwenyezi Mungu anawaambia zile ghanima mlizopata katika vita kuleni halalan tayyiba, ni halali alafu nzuri eh? Lakini pamoja na yote wattaqullaha, ishini mkimuogopa Allah, ishini na amri za Allah, ishini na hukumu za Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mrehemevu. Kwa maana hiyo anawaambia pamoja na kwamba limetokea kosa hili, lakini ameshawasamehe eh? Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Kabla sijaondoka, nataka nirudie yale maneno ya mwanzo kuwakumbusha. Baada ya kuondoka Mtume Musa, alikuja mtume anaitwa Shamuili. Huyu mtume, wakubwa wa mji wakaona watengeneze mipango ya kutia pesa. Wakamwendea huyu mtume wakamwambia, bwana mkubwa, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuchagulie kiongozi ambaye atasimamia masala ya jihadi, sisi tunataka kuitetea dini yetu. Yule mtume wao akawaambia, na wajueni nyie ndugu zangu, pakifaradhisha jihadi nyie alla tukatilu, hamtapigana nyie, Wakajitetea, wamalana, kuna sababu gani tusipigane? Wakad ukhrijna min diyarina, maneno yakawa mengi. Basi kiu binadamu yule mtume akaona watu wako tayari, akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, tunaomba utuchagulie kiongozi atakayesimamia masala ya jihadi. Mwenyezi Mungu akarejesha jawabu kwa dua la mtume wake, akamchagua mtu anaitwa Taluti. Alipomchagua mtu Taluti, wale wakubwa wakarudi tena kwa yule mtume waliomwambia amuombe Mungu awachagulie kiongozi, wanakuja kulalamika, itakuwaje bwana? Unajua kwa sababu gani? Wale walitengeneza mpango wachaguliwe kiongozi kutokana na wao wapate, umefahamu eh? Uteuzi ukaja kwingine. Na watu ndivyo ilivyo dunia hivyo. Mtu akipiga kampeni alafu katika ile kupewa fupa naye hakupata, utasikia anavyosema, unaona maana huyu hafai huyu. Ushasikia eh? Inakuwa hivyo kwa sababu gani? Yeye tena hakuwemo mule katika naye kukabidhiwa fupa angalau kidogo. Basi anna yakunu lahul mulku, vipi awe yeye mfalme? Wakaleta vikwazo vingi, yeye akawaambia tu inna Allaha astafahu, aliyemteua ni Mungu, mimi siwezi kubadilisha. Sawa. Dalili zote zikaja za kuthibitisha kwamba yeye kateuliwa na Mungu. Inna ayata mulki an yaatiyakum tabutu, sio lile sanduku lile likaja akakabidhiwa Taluti, wote wakaona pale wakakubali. Wametoka naye kwenda vitani watu 70,000. Kufika njiani anawaambia inna Allaha mubtalikum binahari, hapo njiani hapo Mungu anataka kuwatihani, pamoja na joto kali, pamoja na jua kali, lakini hapo mbele kunapokwenda pana mto wa maji. Hapo mtu asinywe katika huo mto, atakayekunywa katika huo mto hayupo pamoja na mimi, sitaongozana naye. Labda atakayechota ghurfatan biyadi, achukue konzi tu kulainisha hapa rohoni. Subhanallah, walipofika pale waligeuka kama kambare, badala ya kuchota kunywa waliingia humo humo katika maji, umefahamu eh? Wakabaki wachache ambao walitekeleza ile kunywa konzi moja, na inasemekana lile konzi moja lilikuwa na siri, yani lile mtu konzi moja akachukua, alikunywa mpaka akatosheka. Lile konzi la mkono tu hivi alikunywa mpaka akatosheka. Walipotoka pale wakasema la taqata al-yawma, si hatuendi. Na yule mtume ndo kashaambia basi nyinyi madamu mmekunywa, nyinyi si askari wangu tena, rudini. Sasa ninachotaka kusisitiza, huku tunakokwenda huku kuna mtihani, siku kila siku tunapungua. Tafadhali we usipungue, bakia mpaka ufike mwisho wa yale mapambano, tukapambane na Jaluti tushinde, tufike mwisho.